Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
There was this discussion kwamba kwenye gospel ambapo kunafaa kuwa na upendo, ndio mahali ambapo hakuna upendo, kwamba wasanii wa gospel hawapendani ipasavyo. Wewe upo katika position ya kuweza kunotice that as a TV presenter wa kipindi cha gospel na pia as an artist who does gospel music. What do you have to say about that, and is it true kwamba hakuna upendo unaostahili miongoni mwa wasanii ambao wanaimba nyimbo za kutukuza Mungu?
I cannot say that ati this is a gospel industry issue. The reason why ni kwa vile I really believe that kitu ambacho watu wengi hawajui, unajua tunatarajia kwamba mtu ambaye anaimba gospel au mtu ambaye anaenda kanisani is a perfect person.
Ndio. No.
No, they are also very imperfect.
Yeah.
So mambo ambayo unaweza pata kwamba a secular artist anaweza fanya kitu na hata mtasema kitu, hata mta notice. Mimi nifanye kile kile kitu, the same same thing, itakuwa ni story kwa vile, oh, and she's a gospel artist.
Any gospel artist.
I am a human being too, even though I'm a gospel artist.
Two. Right.
Kwa hivyo, and this I would also say as an encouragement kwa gospel artists wenzangu or other Christians, other people of the faith, even other faiths, yeah? Kwa vile I believe we believe in the same values, yeah?
Yeah.
Keep building yourself, endelea kujijenga deep inside as a person, your character and everything. Kwa vile sometimes your character betrays your vision, your purpose. So unaweza kuwa unaimba gospel music lakini character yako inakubetray.
Yep.
Watu hawezi kukuamini, people can't believe the work you're doing kwa vile
Haviendani.
the actions haziambatani. So yeah.
Sasa hivi kuna wasanii ambao wanaimba nyimbo za kutukuza Mungu ambao bado wanafanya collaborations na secular artists. Would you do the same?
I don't think so.
Why not?
What is the aim? Nini tunataka kusema?
Good song. Talking about love.
Love, yes, I can sing about love.
So can you collaborate with a secular artist?
Unajua, hao watu wanatazama alafu wataandika article.
Ha, sio mambo na article, ni mambo na your opinion.
Nakuelewa. In my opinion, I can.
You can do it.
In my opinion, as Laura, what are we singing about?
You can do it.
What do we want to say?
Mejja akikuita collab leo hii, Mejja aseme mimi nataka collab na KarwirwaLaura.
Mejja. Hey, hiyo hata sikuwa nimeiona mi.
Ndio huyo Mejja amekupigia simu, KarwirwaLaura, naomba collab.
Siwezi mind kuketi na yeye na nielewe what do you want to sing about. But let me also be very honest. I think everything lazima pia ufikirie implication ambayo hii kitu itakuwa nayo on my career.
Sasa assume, you never know, labda Mejja amenituma nikwambie leo. Huwezi jua, labda kuna ka text amenitumia. For example, Mejja ashamake hilo ombi kwamba angependa kuimba na wewe.
Right now, no.
Why not?
Because the trajectory he's on is very different.
Meaning?
Kind of music hiyo huimba. Unajua, a love song doesn't have to be secular. Doesn't have to be categorized as secular.
Yeah, it's love.
Even Christians fall in love.
So akikuita sasa Mejja akuite muimbe nyimbo ya mapenzi. Yeah, kama mwanamume yule anakuambia yule anakupenda, changamoto za mahusiano.
So the problem si kuimba na Mejja. The problem is the implication that will have, especially on my career. Mejja ataumia. Mimi ndo nitaumia.
Kwa hivyo you will not do it.
I wouldn't do it. Not because ati he's not this or he's that, or because the song wouldn't be nice, but because of the implication on my career. Naweza kuwa nafanya something with the best intentions, lakini it may not be the wise thing.
Watu wakakuchukulia.
So I don't think inaweza kuwa the wise thing to do right now.
Okay. What about sasa hivi Otile Brown akuitisha collab bado?
Hey, Otile Brown.
Oh.
Hata yeye tu. Same thing. Wisdom tu itakataa.
Wisdom itakataa.
Ama labda wakwambie lazima upitie, labda upitie lyrics chenye wanataka kusema kwenye ngoma, upitie kwanza ndio uapprove.
Wewe mwenyewe ukosoe. Still.
That's not the problem. Ndio maana nasema shida si wimbo ambao tutaimba, it's the implication on my career.
It's the implications. I get your point.
Yeah. Problem si kuimba. Wimbo tutaimba.
But okay, do you listen to secular music?
I do. I honestly do.
Whom do you enjoy listening to?
Wow. World over ni wengi.
Kenya?
Kenya, who do I enjoy listening to? Sauti Sol, Bensoul.
Oh. Uh-huh.
Ay, mbona wana
Mejja.
Mejja, by the way, I need to one day sit down and listen to his lyrics vizuri. I know he's a very good lyricist.
Very good, actually.
Wanavokali. Unajua Wanavokali?
Yes.
They're very, very good.
Very good.
I love the music, among others.
Talking about love, talking about love, talking about love. Mase, don't panic.
Wewe.
Flash, Muzade, Mseto. Swali mimi ningependa kujua kuhusiana na post ambayo ulikuwa umeweka katika Instagram yako. Niliona umevishwa pete. Ilikuwa inaenda kuvishwa, ngoja umepanic.
Post gani? Post gani?
Kuna post ambayo ilikuwa kwenye page yako inaonyesha mtu kavaa ile nini ambayo iko na nini ya Kenya na nini, alafu kaandika vizuri ukisema kwamba umetunukiwa.
Ulisoma hiyo caption vizuri?
Caption. Yes, mtu
Hapo sasa ndo ulikosea.
niambie tu
That was one of my best friends.
alikuvisha pete.
Alivisha best friend yake pete.
Lakini ilikuwa inazungumza kuhusu wewe. Caption ilikuwa inakaa wewe au?
Uh-uh. It wasn't me. I was just playing with your minds.
So you're not engaged. Are you engaged or not?
No, I'm not engaged.
Are you seeing someone?
I was.
What happened?
Alama ya dukuduku. Taiachia hapo.
What happened?
Life, man.
What did he do?
Life. He didn't do anything.
Or didn't he do? What did you do?
He didn't do anything. No one did anything. Life happened. Mutually agreed.
Hii life happened sio nini, sio jibu. Mimi naomba kujua.
Kama ingiani, ingiani.
So what wasn't working? Well, you were helping someone who is in a relationship probably.
Just
What are those red flags uliona ukasema acha nitoke? Ama red flags gani yeye pia aliona akasema ajitoe? Because you never know.
siwezi msemea zake.
Ajisemee wewe zako.
Aligning to na what you both want, timelines, what you want. In a way, some values.
Okay.
Some values. Kuna vitu
Iwapo kuna mhusika mtarajiwa anafaa awe kwenye vigezo gani ndio aweze kuwa mpenzi wako? Ama tayari kuna yule ambaye una crush on, unatamani, unarusha. Can you throw me cookie? Yani can you like, ngoja.
I was not ready for this conversation.
KarwirwaLaura, unaweza tongoza mwanamume?
Mimi, I am too shy for that.
Hawezi.
Sidhani.
Hawezi.
Naweza tu sema
Hata kama yupo yule ambaye labda unampendaga lakini hajai make move. Ama wapo wale ambao unawapendaga lakini hawajai make move. Wapo.
Sikwambii. Hata ufanye nini? Sikwambii.
Kwa hivyo kuna watu ambao unawapenda sana lakini hawajai make move. Yaani hawajai
Hapana, kupenda sana sasa pia wewe umeenda sana. Ai, hata wewe umeenda, umeenda na umeenda, umeenda.
Kuna wale una like.
Ai, you know you can just like someone just from seeing them.
like who? Si niambie mtu mmoja tu ambaye unamlike.
Siwezi kuambia.
Umepanic unajua.
Siwezi. Wewe, siwezi kuambia.
Kwa hivyo yupo.
Lakini unajua pia my mind isn't there, but yes. There are people who I see and I'm like, okay.
Huyu jamaa anaweza.
Tick. No, lakini unajua there are more important things. So labda ukizidi kumjua, we will see if I will get a chance. Labda pia ananiangalia tu anasema, "Ai, KarwirwaLaura." Labda pia yuko tu pale anangoja, anangoja.
Jamani.